ابتسم يا صديقي، ابتسم فما أحلى تبسمنا، وما أحلاه ما أحلى، وما أسمى هناك تبسما منا.
متى نلقاه؟
هناك الزهر والمطر، هناك الشمس والقمر، هناك الليل والأنسام والسحر، هناك النهر والأشجار والثمر. وكم في بسمة منا دواء يبعد الخطر، وكم في الكون من آيات ربي. ابتسم يا صديقي، ابتسم فما أحلى تبسمنا، وما أحلاه ما أحلى، وما أسمى هناك تبسما منا.
متى نلقاه؟
هناك الزهر والمطر، هناك الشمس والقمر، هناك الليل والأنسام والسحر، هناك النهر والأشجار
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu zangu Waislamu, kama tulivyokwisha kuwaelezeni, inshallah tuna mpango wa kuwajengea hawa watoto dining hall, sehemu ya mamkuli pamoja na jikoni. Basi tumeanza hatua na inshallah tunamwomba Mwenyezi Mungu afanye wepesi. Kwa hivyo kwa leo tumeweza kununua mchanga, inshallah mchanga ndio huo tumenunua alhamdulillah, na mawe vile vile mnaweza kuyaona hapo na alhamdulillah. Kwa hivyo tunasubiri tuweze kupata simiti na inshallah kazi ianze, na tunamwomba Mwenyezi Mungu yeyote ambaye ana uwezo wa kuwasaidia basi fika hapa, njoo watembelee hawa watoto. Kama una uwezo wa kuwaletea simiti au mchanga au chochote au usaidizi wa aina yoyote ambao unaona ni unaweza ukasaidia, basi ni vizuri ufike hapa uweze kuwasaidia inshallah. Na ambaye angependa kupata details zaidi kuhusiana na sehemu hii, unaweza ukawasiliana nami kupitia nambari ya simu ambayo iko hapo katika screen yako inshallah. Kwa hivyo kazi itaanza rasmi hivi karibuni. Fundi ataanza kazi inshallah, kwa sababu hata safari ndefu huanza kwa hatua moja.
ابتسم يا صديقي، ابتسم فما أحلى تبسم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, maana ndio mtenda kazi. Kila jambo likifanyika ni kwa mapenzi yake. Ndugu zetu hawa Straight Path wamekuja hapa tangia jana, na walipokuja tulikuwa na shughuli mbalimbali tulikuwa tunafanya, na tukawaelezea yale ambayo kwamba pia yako mbele yetu, maana hapa miradi haishi. Tukimaliza hii tunaanza hii, tukimaliza hii, hii inatungojea. Sasa tuna mradi ambao kwamba ulikuwa unatukula kichwa haswa ni kutengeneza kitchen na dining. Jana tulioneshana katika nino, katika vile tulionyesha kitchen ambayo tunatumia ni kitchen ni aibu tu. Hata watu wa Borafia ama watu wa health wakija Hiyo tulikuwa tumepewa warning, inaweza fanya hata nini kituo kifanya nini kiweze kufungwa. Sasa kwa hivyo tulikuwa tuna nia ya kuweza kuanza hii jengo la kitchen na dining. Alhamdulillah, tulipozungumza na wenzetu wa Straight Path, ndio hawa leo hii wametununulia mchanga, ndio huo wametumwagia hapa tani 12, ndio hii mchanga iko hapa. Leo pia wametununulia mawe ya kwanza foundation hiyo kitchen na dining. Hata kama itaenda kozi 2, 3, 4, imepatikana ile ya kumaliza foundation ya ndani, lakini bado sasa ni kuendeleza. So hii tunashukuru. Hii kazi imeanza na bado tunazidi kuomba mwenye uwezo wake, mwenye sadaka yake kwa kuweza kuendeleza huu mradi. Hivyo ndivyo tunasonga. Tutashukuru sana, tutakuwa wenye kupokea.
Amin inshallah.
Na nafikiria ndugu zetu kwa yale yote mnayofanya, wale ambao kwamba wanachangia kwa njia yoyote, tunaona jitihada zenu na yote tunaachia Mwenyezi Mungu. Maanake sisi hatuna la kuwaambia, sisi ni kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu tu.
Amin inshallah.
Maanake sisi ni tumeshikilia huku na nyinyi mkishikilia sehemu ile nyingine na kazi inafanyika. Hii ni umma, tunatengeneza Uislamu kesho utakapokuwa utaibwa namna gani. Kwa hivyo hapa tulipofikia tunashukuru katika hizi zote ambazo tumefanya, yeyote mnafanya hii, na ikiwa tutapata usaidizi wengine wowote pia bado tunafanya nini, tunakaribisha ili tuweze kuendelea na kazi hiyo.
Takubali inshallah.
Jengo lenyewe la kitchen na hiyo dining ni sehemu ile nyingine. Inshallah tutakapokuwa tumeanza tumetoa chini, tutakuja kupiga picha tena muone vile tunaendelea inshallah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala khalqi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Ni vile amesema ndugu yangu inshallah, chairman wangu Sheikh Yusuf Shabani inshallah, na machache yenye kueleweka alhamdulillah ni kwamba jambo la kwanza awalan tunashukuru Straight Path Dawah TV inshallah, ambao kwamba si leo si jana si juzi inshallah, siku zote wako pamoja na sisi alhamdulillah, na wale wengine wahisani wengine ambao kwamba wanatuangalia. Tumetaja Straight Path Dawah tu, lakini milango bado iko maftuhan, milango iko wazi inshallah kwa yule yeyote ambaye kwamba anaona kwamba anacho cha kutoa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, cha kumkopesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi makopesho mazuri ni mkopeshe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna leo duniani na kuna kesho akhera inshallah. Na Mtume akatuambia kwamba lililo kesho akhera ni bora zaidi kuliko dunia ya leo inshallah, inshallah. So ndugu Waislam, sisi letu vile chairman amesema ni kwamba ni jikoni, tunabambania mchango, naona ni jikoni na dining inshallah. Na pale mbele pia kuna makubwa ambayo kwamba tunataka yafanyike kwa sababu ya kulea hawa watoto, bearing in mind kwamba hii ni center ya watoto mayatima, watoto ambao kwamba hakuna wa kuangalia isipokuwa majukumu yao yako kwa migongo ya Waislamu inshallah. So popote ulimwenguni ni Muislamu na yule ambaye kwamba pia si Muislamu ameshikwa na hii kilipo ataiona inshallah, basi na atoe chake kidogo ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amemjalia kuwa nacho inshallah.
Tunajaribu kulima hapa kiasi. Maybe tunaangalia hapa sukuma, managu na miwa. In fact hata leo ndo nataka nijifundishe kupanda miwa.
وما أحلاه ما أحلى، وما أسمى هناك تبسما منا.
Wewe kwanza ulianza kupanda mwaka gani hiyo?
Kupanda nini?
Kitu yote ushaipanda hata maharagwe?
Mimi ni mkulima.
Kwa science shule.
Mimi ni mkulima. Mimi sio mtoto wa mjini kama wewe.
Mkulima wapi?
Mimi najua kuishi mjini na shambani.
Unajua kupanda pilipili?
Kwani pilipili na managu tofauti nini?
Inapandwaje?
Wacha wewe hujawahi kula pilipili?
So, eleza watu.
Hujawahi kula pilipili ukaona kuna mbegu?
Hawa watoto leo tunawafundisha namna ya kujimudu. Kwa hivyo tumeweza kununua miti ya matunda kama mnavyoona hapa, kuna papai na vile vile kuna mengine hapa, sijui jina la Kiswahili lakini najua ni tomato fruit, na kuna makadamia. Inshallah ni kwa ajili ya kuwawezesha kupata matunda na kujikeep busy.
وكم في بسمة منا دواء يبعد الخطر، وكم في الكون من آيات ربي.
يا صديقي ابتسم، فما أحلى تبسمنا، وما أحلاه ما أحلى، وما أسمى هناك تبسما منا.
متى نلقاه؟
هناك الزهر والمطر، هناك الشمس والقمر، هناك الليل والأنسام والسحر، هناك النهر والأشجار والثمر. وكم في بسمة منا دواء يبعد الخطر، وكم في الكون من آيات ربي تسعد.